Mwalimu kwanza, kama mwalimu ndo chanzo cha kikosi kufanya vizuri. Mwalimu katika walimu wote duniani, yeye ndio mwalimu pekee ajenda mapumziko, alibakia kufanya usajili na usajili wake nafikiri tumeona katutetea wachezaji wenye quality ya juu, wachezaji wa maana. Kilichobakia ni utendaji tu wa kazi. Unajua mchezo wa mpira una matokeo katili, kuna kufungwa na kushinda kushinda, lakini leo lazima mmoja apasuke, na mimi naomba dua watani wapasuke wao. Kwa hiyo hicho ndo kilichonileta mimi, lakini nikiangalia kwa kikosi changu kinanipa confidence ya kuongea jambo lolote, hata yale maneno yangu kwamba Simba ya Ulaya, Simba sio kuku, Simba kichanga nyoka nini, yani ile nakuwa na enjoy hata kuiongelea timu yangu, na nikiangalia sina shaka na yote, naona tunakwenda kupiga pira single piano pasi na shaka na yote kwa kikosi tulichokuwa nacho. Kwa mchezo wa mpira una matokeo katili, mimi sipendi kufungwa leo, kwa sababu ukiangalia tangu Hisani nimeshachukua Tanga, baadaye wakaja wakachukua wao. Kwa hiyo target ya wana Simba wote na usajili tuliofanya, na ukiangalia tajiri Mo, tajiri kijana, safu aliyoongezea nguvu ile, kina Jasusi, Askofu Mweusi, Sestos Magori, General, au unaweza kumalizia General Field Marshal. Ukiangalia Babla Gonzales Madigili Yupo, ukija kuangalia Swedi Nkwabi yupo, komando wetu, semaji wetu Ahmed Ally, unaona jinsi alivyohamasisha wana Simba,
Babla yupo. Sasa hivi amekwambia sio semaji la kafu tena, ni komando wa kafu.
Komando wa kafu. Na ukiangalia mzee wetu wa Ubaya Ubwela, mzee wetu Azim Dewji.